Kwenda kuviharibu vitu vyao, kwa sababu swala la msingi la kuwazuia Simba wasiingie kwenye nani halina logic kabisa.
Mm. Hakuwa na logic.
Hakuna logic yote kwamba kwa nini uzuie mtu asiende kufanya mazoezi.
Mm.
Lakini mambo ya kishirikina ndio yanasababisha yote tulipofikia. Sasa mimi ushirikina naupiga vita kwamba ikiwezekana sasa hivi ikigundulika watu wanafanya mambo, sheria iwe kali.
Mm. Sheria iwe kali.
Sheria iongezeke ya kuhusu mambo ya kishirikina. Ushirikina sasa hivi imefikia hatua unashika hatamu. Kweli tumefikia hatua tunaendeshwa na ushirikina. Ushirikina sasa hivi unaonekana ndio kila kitu. Baada ya watu kumuomba Mungu waleo waumba akawapa pumzi, watu wanaendekeza ushirikina.
Mm.
Sasa mimi haya mambo mimi ndio napiga vita na ndio mambo yaliyosababisha mimi mchungaji kaingia kwenye mambo ya mpira, kwamba kuja kupinga mambo ya kishirikina.
Mm. Mm.
Na kitu kingine kitu ambacho kinaitia doa mpira wetu.
Mm.
Leo hii ukiambiwa utoe sababu za dabi kuahirishwa, sababu za msingi kabisa, ukiambiwa utoe kabisa msingi, sababu hakuna.
Mm. Mm. Sababu hakuna.
Sababu kabisa uone kwamba sababu hii ndio iliyosababisha tukaahirisha mechi isichezwe.
Eh.
Sababu za msingi hamna.
Kuna
Utagundua tu kwamba kuna watu walikuwa na imani zao, imani zao ndio zimesababisha tulipofikia.
Mm. Mm.
Watu tuende kwenye point. Je, kwa nini dabi haikuchezwa?
Ndio.
Sababu ni nini? Je, mwenye makosa ni Simba? Je, mwenye makosa ni Yanga?
Mm.
Utakuja kugundua chanzo kabisa cha dabi isichezwe ni Yanga.
Mm. Mm.
Wangewaruhusu Simba dakika 15 20 waingie wafanye mazoezi, yote haya singetokea.
Fanya mazoezi. Mm.
Lakini sasa angalia sasa hasara ilivyokuwa kubwa.
Mm.
Kuna watu wamekata tiketi, wametoka mikoani, wamerudi kuja kuangalia dabi, wamechanga hela zao, wamekodi magari, wamekodi hoteli.
Mm.
Mbaya zaidi, kuna akina mama wamekopa mpaka nyama, wengine wamekopa kuku, malikauli, kwamba baada ya mechi nitarudisha hela zangu na nitapata cha kwake.
Na mama jana Ni sahihi. Hela zangu. Mm.
Lakini wakina mama wamepata hasara. Kuna kina mama pale wanapika vyakula kwamba wauze muda ule wa kufuturu, imeshindikana. Haya, mbaya zaidi kuna maandalizi ya game husika, yote ni hasara. Waliokata tiketi, maana kuna watu wengi sana wamekata tiketi.
Na ajira za
Je, sijajua mrejesho wao tiketi zao itakuwa vipi?
Itakuwaje?
Kwa hiyo ni mambo ambayo dabi, kwa hiyo dabi hii yani niseme sababu za msingi ukiziangalia ni mambo ya kishirikina.
Mambo ya kishirikina.
Kwa sababu Simba angeingia, tunaanzia kwenye point kwamba Simba angeingia akafanya dakika 15 au nusu saa kwenye ile dabi, akaingia tu uwanjani akafanya mazoezi akatoka. Simba ina maana kesho yake angecheza dabi, isingekuwa na shida. Chanzo sasa, tunaenda kwenye chanzo.
Eh.
Simba amekuwa na escort ya gari mpaka uwanjani.
Mm.
Kwa nini manager wa uwanja anasema eti yeye hakupata taarifa kwamba Simba wanakuja? Je, kanuni zinasemeje? Siku moja kabla ya gemu lazima timu ifanye nini?
Icheze, ifanye mazoezi.
Ifanye mazoezi. Na mbaya zaidi game yenyewe inachezwa usiku. Kama ni usiku, Simba lazima afanye mazoezi usiku.
Usiku.
Lakini cha ajabu akamwambia sisi hatukupata maelekezo. Sasa ndio pale kwa sababu tunaanzia kwenye tatizo kwamba je, manager habari hiyo kwamba kupata taarifa alipata wapi?
Mm. Mm.
Alipata wapi?
Mm.
Na je, manager kutoa kwamba kuambia kwamba Simba alishindwa kufanya mawasiliano na hao wakubwa wake ambao walimwagiza kwamba jamani timu iko hapa, mnasemeje? Kama atasema kwamba waliambiwa kwamba Simba siingie, hapo sawa.
Mm. Manake labda kama kulikuwa na maagizo manake.
Narudia tena, manager uwanja yeye hana uwezo wa kuzuia Simba isichezwe.
Mm.
Ila kilichofanyika inawezekana aliuliza, jamani Simba iko hapa tufanyeje? Akaambiwa siwaruhusu. Na hisi kitu kama hicho. Sababu yeye kama yeye uwezo wa kuzuia Simba hana.
Uwezo hana.
Na Simba na kanuni ibidi acheze afanye mazoezi. Yeye anazuia kama nani? Kwa hiyo unakuta sasa kama ni maagizo, ndio hapo tujue maagizo yalianzia wapi. Na je, haya maagizo yalikuwa na lengo gani? Ndio vitu vya kuuliza hivyo. Watu waseme tu dabi tu mechi ya kuchezwa. Ndio vitu najua mamlaka itaenda kufanya hili tukio, kufanya hili swala ili tujue shida ni nini. Yasiende kimya, tujue shida iko wapi. Kuna watu wameumia wengi sana na hii dabi. Watu wengine wamepata hasara. Kumbuka hii mechi hamwangalii nyie tu. Mimi mechi naangalia duniani kote.
Sahihi.
Sasa watu wa dunia watakuwa wanatushangaa watu wa design gani? Mechi mpaka inaahirishwa, inawezekana labda iwe mvua. Tena hiyo mvua yenyewe labda iwe mvua kubwa sana.
Ya kuleta maafa labda.
Ndio mechi itaahirishwa.
Lakini sasa hivi mechi inaahirishwa kirahisi rahisi tu.